Ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania, of course hii ni Huru Online Media. Nataka nikwambie story moja ambayo always inakuwa ina trend sana sana sana. Tunafahamu wote 2Pac Amaru Shakur, mmoja ama rapper bora sana duniani kwa wakati wote. Of course, takriban siku 20 miaka 25 sasa hivi imepita tangia rapper 2Pac Shakur alipoaga dunia, si ndio? Alifariki ilikuwa mwaka 1996. Enzi za uhai wake, albamu yake ya mwisho kuiachia ilikuwa ni All Eyez on Me, ambayo jamaa alikuwa ameiaga dunia. Sasa this time around, unajua licha ya kwamba jamaa hatupo naye duniani, huenda karibuni tukazipata kazi zake mpya za rapa huyo kutoka kwenye albamu yake nyingine ambayo pengine hatukuwahi kuiona jana bwana. Of course ilikuwa juzi Jumatano, imeingizwa sokoni hard drive iliyokuwa inamilikiwa na rapper 2Pac Shakur enzi za uhai wake, na hard drive yenyewe ina uwezo wa GB 80 83 ikiwa na kazi mpya za kimuziki za rapa huyo kuanzia audio hadi video. Hakuwahi kuzitoa rapa huyo enzi za uhai wake, lakini pia hard drive hiyo imeingizwa sokoni kwa gharama ya dola milioni 1 ambazo ni sawa na takriban bilioni 2.5 au 4.3 za Kitanzania kwa pesa ya hapa nyumbani. Je, upo tayari kununua albamu hiyo? Kumbuka mastaa Marekani wanaufa, lakini kuna vitu wanaviacha na ndio hivi ambavyo sasa hivi tumeshuhudia 2Pac Amaru Shakur, of course hard drive yake imeingizwa sokoni sasa hivi. Pesa ambayo imetangazwa ni pesa ndefu sana, ambayo kama utakuwa tayari kununua hiyo hard drive, na maana utapata kazi zote mpya za 2Pac Amaru Shakur pamoja na video zake zote, pengine hata maisha yake mengine yalikuwa kwenye drive hiyo. So sasa hivi ina maana kama na bilioni 2.3 unaweza kuinunua ukiwa hapa Tanzania, lakini kama ukiwa Marekani of course ni takriban dola milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2 na point five point tatu za Kitanzania. Of course iweze kuenjoy maisha na kazi mpya za 2Pac Amaru Shakur ambazo zilikuwa hazijawahi kutoka. Of course usiache kusubscribe na kuenjoy kufuatilia story hizi kutokea hapa hapa Huru Online Media.